Mungu kwa sababu leo tumekusanyika hapa kwa assembly hii ya zoni hii ya Masaba. Ni Masaba tunaita namna gani? Sio? Ama ni Nyanchabo? Kwa sababu pia kuna zoni nyingine ambayo imekutana kule Korubunyige siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo nzuri tunapokutana kama zone, ni jambo nzuri tunapokutana kama kanisa kwa kufanya yanayohusu zone na pia yale ambayo yanahusu wilaya na yale ambayo yanahusu dini. Ni sawa, lakini tusisahau lengo letu kama watu ambao tumeitwa na Mungu. Maana mambo kama haya at times yanaweza kutudivert. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jambo nzuri. Jambo nzuri tunapokutana pamoja kumtukuza Mungu hivi. Ni jambo nzuri mpendwa, tunapojiitia majina makubwa ya zoni. Ni jambo nzuri tunapokuwa na makanisa mazuri ya kupendeza. Ni jambo nzuri tunapokuwa na kwaya nzuri za kuimba. Ni jambo nzuri sana. Lakini ni ombi langu kwamba tusisahau lengo letu ambayo tumeitiwa. Maana it's possible we might divert. Inawezekana tuweze kudivert mawazo yetu, tuweze kufikiria mambo mengine, jinsi tutajenga makanisa mazuri, jinsi tutajirembeza, jinsi tutaimba nyimbo za nzuri. Inawezekana tuende hiyo direction. Inawezekana tukose mwelekeo ambao tuliitiwa. Maana asubuhi nimesikia Reverend akizungumzia juu ya PEFA. Inawezekana tusahau ni nini tulichoitiwa kama ushirika wa PEFA. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilipokuwa nikisikia akiulizia PEFA ni nini, basi wengine wakaanza kusema ni Pentecostal. Pentecostal maana yake ni nini? Ni watu wa kupiga kelele. Jambo lingine PEFA inasimamia nini? Ni evangelism. Evangelism ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni evangelism ni kufanya nini wapendwa? Uinjilisti maana yake ni nini? Ni kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo. Haleluya. Na huo ndio mwito wetu kama ushirika wa PEFA. To make others disciples of Christ. Haleluya. Hiyo ndio tumeitiwa wapendwa kama ushirika. Hiyo ndio Kristo ametuita. Hiyo ndio Kristo inasababisha uje hapa. Hiyo ndio sababu mpendwa umekuja hapa. Pamoja na kuwa unacheza keyboard, pamoja na kwamba wewe ni technician wa vyombo, pamoja na kwamba wewe ni kiongozi wa kwaya, pamoja na kwamba wewe ni mama wa kanisa, pamoja na kwamba wewe ni mzee wa kanisa, lakini umeitiwa mpendwa kazi kubwa ili wafanye wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Maana utakapowafanya wengi kuwa wanafunzi, hatutakuwa na kilio ambao tunalia. Ili kanisa one church, naamini kama tungekuwa tunawafanya wengine kuwa wanafunzi, kanisa hili lingekuwa limejazwa tuna kanisa moja. Maana ninaamini kuna watu wengi kule nje ambao wanahitaji Kristo. Wale tuko hapa sasa hivi ni wachache. Wangapi wako huko nje wamefungwa na vifungo vya ulevi? Wangapi wako kule nje ambao wameteswa, wamefungwa na mateso na kilio? Wengi ni wangapi tuko nao pale nje mpendwa? Ni wangapi umeacha kule nyumbani ambao kama hawana amani? Wengine wamekuwa magonjwa, wamefungwa na vifungo vya magonjwa na wako pale nyumbani. Ni wangapi umeacha? Mpendwa, it's possible tunaweza divert mambo yetu. It's possible tunaweza angalia mambo mengine tusahau ile Kristo alivyo, the commission, the great commission of God. Hallelujah. It is possible we might forget that commission ambayo Bwana alitupatia. It's possible mambo yanaweza kutudai, yanaweza kutubadilisha mawazo. Tuanze kuzungumza jinsi tutajenga makathedral, jinsi tutakuwa na makanisa mazuri, jinsi tutaweka tile, jinsi tutarembesha maisha yetu ya ulimwengu huu. Lakini tusahau ile jambo ambalo Kristo alituachia siku zake za mwisho, kwamba tufanye wengine.
Lakini usisahau jambo ambayo Bwana alikuachia, kwamba wewe umfanye mwingine kuwa mfuasi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia ni vizuri kufanya mipango yetu mingine mizuri. Sijasema ni vibaya. But what is the mission? Mission yetu ni gani wapendwa? Kanisa la Rotuni, kanisa la Nyanchabo, kanisa la Kang'ani na wale ambao hawajakuja. Ni nini ambayo ni why do we exist as a church? Ni kwa nini sisi tunaishi kama kanisa? Inawezekana umepotoka na hujui ni kwa nini umeitwa wewe mpendwa kuwa kanisa, umeitwa kanisa la Kristo. Maana kuitwa Mkristo ni kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Wewe umefanana na Yesu. Na kwa sababu unafanana naye, fanya wengine pia wengi kufanana naye Kristo ambaye alikuita. Maana wewe pia ukahubiriwa na mmoja na ukawa Mkristo. Wewe pia hubiria mwingine awe Mkristo. Hiyo ndio mission ambayo tumepewa wapendwa. Hiyo ndio mission ambayo tumepewa kanisa la Rotuni, kwamba tuwafanye, tuwatafute wale ambao wamepotea kule nje, tuwalete ndani hapa. Tuna majukumu makubwa wapendwa wa kanisa hili. Tuna majukumu makubwa wapendwa wa kanisa la Worship Center. Tuna majukumu makubwa wapendwa wa City of Grace. Tuna majukumu makubwa kila kanisa Lichota. Tuna watu wengi ambao wanatuhitaji pale nje. Lakini unfortunately ni kwamba kanisa la Kristo limetosheka. Tumefika mahali ambapo tumefika, tumesema tumetosheka. Kila mtu ametosheka. Kama ni mwanakwaya basi amefika kiwango ametosheka, amesema hii imetosha. Kuimba imetosha basi. Yeye ni kuimba tu kila asubuhi anakuja, imekuwa routine. Mpendwa, tusifanye mambo ya Mungu kuwa routine. Jinsi ambavyo tunaenda kazini, maana kazini pale ukiwa umeajiriwa ni routine, kwamba asubuhi saa 2 asubuhi uwe ofisini mpaka saa 11 unaangalia time, unajua saa hizi ni saa 11 ama ni saa 10 unaenda nyumbani. That is a routine. Yule mwalimu umeajiriwa, una time ambayo unafanya. Hii leo nitafanya hiki, kesho nitafanya hiki. Tusifanye mambo ya Mungu kuwa routine. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya zetu zisiwe routine. Then tunafanya sasa inakuwa ni competition. Tuna compete. Ni kwaya gani itaimba vizuri? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ataimba praise and worship apendeze sana? Ni nani atavaa vizuri akienda pale mbele aonekane mtu ambaye amevaa ki-style, kisaizi, ki-digital, ki-Gen Z. Mara hapo ndio tumeelekea sasa kama kanisa la Kristo. Tumesahau kwamba sisi ni wainjilisti. Na mpendwa, uinjilisti sio kwamba ni lazima tuitishe crusade. Sio kwamba tutangoja mpaka tuje Lichota tufanye crusade pale. Sio kwamba utatungoja wilaya tu organize tuje tukufanyie crusade ya Nchabo. Sio kwamba tu organize tuje tukufanyie crusade City of COG. Mpendwa, you can evangelize. Unaweza. Sisi ni wengi. Jinsi ambavyo nimeona yale makanisa ambayo tuko hapa, sisi ni wengi. Maana kila mmoja akitoka, mzee huyu atoke, huyu nani fulani atoke, huyu wewe utoke, mimi nitoke. Kwaya ambazo tuko nazo ni kwaya nyingi, tuna watu wengi, kila mmoja atoke. Tuondoke tufanye evangelism nje. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke tufanye uinjilisti, tutafute watu. Kuna watu wengi ambao shetani anaumiza pale nje. Una nafasi nzuri ya kufanya evangelism mpendwa. Ukiwa shuleni you can be an evangelist. Ukiwa sokoni ukiuza omena you can do evangelism there. Ukiwa unauza dukani unaweza kufanya uinjilisti. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpendwa, tuna nafasi ya kufanyia Bwana kazi. Kama umeitwa na kuitika, then fanya kazi ya Bwana. Maana kuna ule unasema akiniita taitika, ameniita taitika, ameniita Nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitakore, kore milimo nkore, kore milimo nkore, milimo y'omunene. Haleluya. Akikuita ukiwa City of Grace utafanya kazi ya Bwana. Akikuita County Victory Center utaitika na kufanya kazi ya Bwana. Akikuita Worship Center utaitika na kufanya kazi ya Bwana. Akikuita Lichota, kama alikuita ukiwa Lichota, utaitika na kusema Bwana niko na nitafanya kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Sisi ni wainjilisti. Kanisa la Pefa ni kanisa la evangelism. Na tumeacha hiyo sehemu kabisa hii. Tumeacha sehemu ya evangelism nje kabisa. Ndipo sasa tumeanza kuita, tunatafuta wainjilisti makanisani. Kama jana kulikuwa na timu ya evangelism ambao waliitwa kuwa sensitized kule Isibania Cathedral. Ni wangapi walienda pale jana kutoka makanisa yetu? Wale ambao wako katikati yetu hapo, wale walienda. Ni County Victory Center peke yake ilipeleka. Wapi mwingine? Ehe, mwingine? Unaona ni watatu peke yake walienda. Hata wakwenda walienda. Bwana Yesu asifiwe. So tunaye jambo kubwa la kufanya kama watu ambao tumeitwa na kuwa watumishi. Maana kuna upendo wa Bwana. Ni lazima tuambie watu juu ya upendo wa Kristo. Kama umejua kwamba Kristo ana upendo mwingi, ni lazima uwe na nafasi ya kwenda kuambia nje pale juu ya upendo huu wa Kristo.